Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mshangano, Songea, Tanzania. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Wewe ujambo kabisa?
Sijambo.
Huyu mtoto wetu wangapi?
Huyu mtoto wa Gonsalva wa kwanza,
Ah, aka kabinti ka Gonsalva kakwa. Kwanza mama unaitwa nani?
Maria Mohamed Pili,
Maria Muhammad Pili. Ni mwenyeji wa Songea?
mwenyeji wa Songea.
Umezaliwa hapa, umekulia hapa?
Nimezaliwa Songea hii, nimekulia Songea hii.
Hapa tulipo eneo Mshangano ndio hapa ulikotokea au ulitokea kijiji gani?
Nimetokea kijiji, nimezaliwa Matimila.
Matimila. Iko wapi Matimila hapa eti?
Mletee.
Mbele mbele kidogo ndiko ukaja ukahamia hapa. Uliolewa mwaka gani?
70.
Mwaka 70. Baba yangu anaitwa nani?
Babangu mimi
Baba yangu mimi kwa maana baba yake Gonsa anaitwa nani?
Roland Lungu.
Roland Lungu. Gonsalva ni mtoto wako wangapi kuzaliwa?
Gonsalva wa mwisho.
Wa mwisho. Mtazamaji, msikilizaji, huyu ndo mama Gonsalva, huyu ndo mama ambaye mtoto wake amezaliwa na ulemavu wa mikono. Lakini pamoja na ulemavu wa mikono, Gonsalva hajawahi kuwa mnyonge, Gonsalva hajawahi kutia huruma, Gonsalva hakai barabarani na kuombaomba. Gonsalva anasoma, Gonsalva anapambana. Amezaliwa mwaka gani Gonsalva? Umesahau?
94.
94. Una watoto wangapi?
Nilizaa watoto 8.
Watoto 8. Wote wazima?
Watatu wameondoka dunia hii, walifariki.
Walifariki. Nani na nani walipoteza maisha?
Robert Lungu amefariki na Teofilida Lungu na Josephina Lungu wamepoteza maisha.
Okay. Walipoteza maisha yao. Mungu mwema, wapumzike mbele ya amani. Baba yao hao watoto, nataka kujua historia ya baba yao kidogo. Yupo?
Baba yao ni hayupo.
Hayupo kwa maana amefariki au mliachana?
Tuliachana muda mrefu, watoto aliniachia, nimelea peke yangu, yeye ni mpungufu wa akili kidogo.
Nataka unisimulie maisha yako na Roland mpaka mkapata watoto 8. Maisha yetu yalikuwaje na mpaka mmekuja kuachana na mumeo? Nini kilitokea? Nisimulie kidogo.
Maisha yangu yalikuwa maisha ni magumu, marefu. Yaani maisha yangu mimi yalikuwa ni ya shida, kulala chini, kula kwa shida, vibarua, kufanya vibarua ili nilishe watoto. Baba mkwe kwa kweli alinipigania kuwa mpaka tuliachana, nikarudi nyumbani, baba mkwe akanirudisha.
Eh. Halo.
Bahati mbaya baba mkwe aliyokuwa ananisaidia akawa amefariki, basi na yeye akawa ameondoka kapotea.
Eh, yupo.
Familia hiyo kwa kweli wote ni wamepotea, walikopotelea kueleweka.
Hivi kwa nini tunakuwa na maisha magumu alafu unazaa mtoto wa kwanza, wa pili mpaka 8? Mama Gonsa, huwa kwa nini tunaongeza watoto wakati tuna maisha magumu? Hebu nisaidie. Kwa nini?
Kwa kipindi cha zamani tulikuwa hatuna ufahamu wa aina yoyote ile.
Ila umegundua saa hizi tulikuwa tunakosea eh? Kwa sababu huwezi kuwa na watoto 8 kuwalisha huwezi. Tulikuwa tunakosea. Umeniambia babake na Gonsa ana tatizo la akili kidogo, akili zilimluka zamani au
Ndio, zimevurugika ndio. Ni muda mrefu.
chanzo ilikuwa ni nini? Akili zilimuama wakati mmeachana au kabla mjaachana?
Chanzo si kabla hatujaachana.
Niambie sababu ilikuwa nini mpaka akaanza kuchanganyikiwa, nisimulie kidogo.
Sijajua kwenye familia yao.
Wewe kitu gani kilisababisha ukaona akili imemluka? Vitu gani ya vya ajabu alikuwa anafanya?
Alikuwa mnyweji sana pombe, kupiga sana, kutukana sana. Kwa vile hata wazazi wake wamekufa, yeye hana habari.
Hata kwenye msiba wa wazazi wake hajaenda?
Hajafika wala kuona kaburi wala kushughulika lolote lile.
Yaani baba yake kafa hajaenda, mama yake kafa hajaenda.
Hajaenda mpaka kaka yake mkubwa amekufa.
Mkimuuliza anasemaje?
Ashughulike.
Hasemi chochote yani.
Mimi kwa kweli sikujui aliko, ndio maana nashindwa kuelezea.
Hapa rasmi aliondoka mwaka gani kukuacha wewe na watoto wako wote watano?
Sasa hata hapo nisielewi
Ukumbuki, ila ni zamani sana.
zamani.
Zamani sana.
Ameniacha mimba ya huyu mwezi mmoja.
Mimba ya Gonza? Hey! Gonza la miaka 26. Kwa hiyo aliondoka miaka 26 iliyopita. Na Gonza ndio mtoto wa mwisho.
Ndio.
Watoto wakubwa wengine wako wapi?
Watoto wangu wakubwa wengine kwa kweli hawanijali.
Umeniambia walifariki watatu. Umeniambia walifariki watatu.
Walionijali ndio hao wamefariki.
Waliobakia hawanijali.
Aha. Yaani wale waliokuwa wanakutunza ndio Mungu aliwachukua, lakini waliobaki ndio hata hawasaidii.
Ndio. Hawasaidia kwanza nani ndio babake na mtoto huyu mkiwa ndio na
Wako hapa hapa Songea wote
wote wapo hapa hapa Songea.
na wanajua hapa nyumbani unaishi na mlemavu.
Ndio.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Kila siku anakuambia huyu mama ana challenge ya kwanza, alikuwa na watoto 8, watatu wamepoteza maisha, lakini the very bad thing ni kwamba katika watoto watano watatu waliofariki ndio walikuwa msaada mkubwa kwake, ndio walikuwa wanamsaidia. Hivyo ndivyo Mungu huwa alivyo, yaani pale unapopategemea yeye anavuta. Lakini the very bad thing, wale waliobaki hawana msaada wowote, wako tu kitaa, hawasupport, na wanajua bi mkubwa yuko hapa na wajukuu, yuko na Gonsa ambaye ni mlemavu pia. Umesema wakati unamzaa, yani alipopata ulivyokuwa na mimba mwezi mmoja tu ndio baba mtu akaondoka.
Yeah. Ndio.
Niambie, nisimulie story ya Gonsa kwanza, jinsi alivyozaliwa, alivyokuja, dunia ilikuwaje kwake. Gonsa alizaliwaje?
Gonsalva alizaliwa akiwa mlemavu hivyo hivyo,
Ndiyo.
ana mikono na mguu mmoja.
Alizaliwa hana mikono yote miwili na mguu mmoja. Okay.
Alivyozaliwa nikawa nimechanganyikiwa kutokana na maisha niliyokuwa nayo magumu, nikasema sasa hapa itakuweje? Lakini namshukuru Mungu japo
Na hapo mume wako ameshakimbia hapo.
hapo ameshaniacha kujua kama mbele kimetokea nini. Lakini namshukuru Mungu, watu wa dunia wakasema huyu mtoto ungemuua kwa sababu atakusumbua baadaye na nini. Lakini
Subiri kwanza, Mama Gonsa. Kuna mtu alikushauri kwa sababu mtoto mlemavu umuue atakupa shida?
ndio watu wa dunia waliniambia.
Yuko mtu alikwambia hivyo? Kama wawili watatu hivi.
Ndio nilikosa amani kabisa, nilikosa amani, lakini nilimtupia Mungu.
Niambie kuna mtu alikuja akasema huyu mtoto mlemavu atakutia aibu, muue.
Ndio ndio
Walikushauri umuue kwa aina gani?
walinishauri, anasema ingekuwa zamani ungemnywesha uji wa ulezi angekufa, lakini sasa kwa saizi mbona alikuhangaisha. Ile namshukuru Mungu, walioahidi hao wote wamekufa wenyewe.
Wote waliokushauri mtoto umuue walikufa.
Wamekufa.
Wewe ulipambana peke yako kwenye roho yako.
Mimi nikapambana, nikasema mimi mtoto simuui wala sifanyi nini, namtunza, kama kumuua, kama kufa afe yeye mwenyewe na Mungu atamchukua. Lakini namshukuru Mungu, huyu mtoto amekuwa, nimemlea hivi, nimemshitukia tu mambo yaliyokuwa anayafanya ni ya ajabu, hata mimi mwenyewe sijawahi kuyaona.
Nisimulie kidogo, alivyofikisha umri wa shuleni ulianzaje? Ulimpeleka shuleni?
Alipokuwa amefikia kama huyu mtoto wake Gonsalva, wakawa wamefika wa nani wa shirika la padi, wakawa wameanza kunifuatilia na kutaka huyu mtoto usimfiche, mpeleke shuleni.
Kipindi hicho walikuwa wanahisi utamficha ficha.
Kweli imeenda hivyo, mtoto hakuweza kutembea, nikakata tamaa, nikasema basi hapa nimeshindwa. Lakini ilikuwa siku mtoto huyu nikaona tu mwenyewe amevaa POP, ameanza kutembea. Yani hapo alikuwa na mkubwa kama yule pale
Kalikuwa kakubwa kidogo hapo. Akavaa mwenyewe akaanza kutembea
akavaa mwenyewe. Sasa namshukuru Mungu, na yeye aliniletea msaidizi, mjukuu wangu alikuwa anambeba beba kila wanapoenda. Siku hiyo nimeona tu mtoto wangu ananiletea taarifa, leo mtoto ametembea mwenyewe. Tumeenda naye mpaka huwa kwenye masuku wapi huko, kuja kuangalia toka siku hiyo mtoto anatembea kwa kutumia POP ile.
kwa kutumia lile POP.
Basi nikamwanzisha shule.
Shule gani alianza?
Alianza shule ya Liumbo Mletele.
Hapa tunakaa kiwanja hichi hichi tulichokaa hapa kipindi hicho.
Kipindi hicho nakaa Liumbo.
Liumbo.
Kwa huyo mume huyo.
Kipindi okay, kwa baba.
Kipindi hicho nilikuwa nakaa tu hapa maeneo haya.
Okay.
Kwa vile alikuwa ameanza shule darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la pili.
Shuleni ilikuwaje? Unampelekaje? Miundombinu alikuwa anaingiaje na mguu wake mmoja?
Alikuwa anatembelea POP mpaka hivyo hivyo mpaka
Hivyo hivyo. Hivi mama akisema POP nyinyi mnaelewa? POP si anakuwa amefungwa mtu aliyevunjika.
Sasa lile lilikuwa litengenezwa chini, wanaliwekea kama gongo fulani.
sasa POP walikuwa wamemtengenezea.
Linakuwa kama lina gongo lina support hivi. Okay, mama.
Wakati anaenda shuleni, yule mwenzake yule Mungu aliyomleta msaidizi, huyu mimi nasema ni Mungu tu alitenda.
Ndio.
Alikuwa anaenda naye shuleni, ukiharibika nambeba.
Alitokea wapi huyo mwenzake?
Ni mjukuu, mtoto wa mtoto wangu huyo aliyofariki.
Okay, ndo akawa anamsaidia.
Alikuwa anambeba, anaenda naye shuleni. Akirudi ukiharibika njiani anambeba, anarudi naye.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.